Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye aliamua kukiuka kunako sheria zake Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote ambaye anayeweza kumuongoza wala kumwokoa. Tutafaulu duniani na akhera insha Allah, pale ambapo uwinje wetu utafanana na undani wetu, tukiwa wa kweli, tukimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas, bila riya, bila kujionesha, bila kutafuta sifa, tukafata maamrisho yake Allah, kila mmoja kadiri na uwezo, tukaacha aliyotukataza Allah bila kuchagua. Kifo kikatudiriki, tuko kwenye hali hiyo, tunakuwa tumemaliza vizuri. Muombe Allah sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu, tuanze kunasihiana na kukumbusheni bila kuisahau nafsi yangu. Nyakati zimetuficha mengi, nyakati zimetuficha mengi sana. Jitahidi sana uzingatie hayo niliyokuambia. Usijione una nguvu leo au una uwezo leo au una cheo leo au una neno leo, ukisema watu wanatii, ukazani kwamba labda miaka yote yatakuwa hivyo. Usimdharau huyo unayemuona leo ni kabwela, hana lake, haujui kesho yake itakuwa vipi. Usijiamini sana wewe kutokana na wale wako karibu na wewe, kwa sababu kesho yako huijui, Allah ndio anaijua. Nyakati zimetuficha mengi sana. Yawezekana huyo ambaye si lolote si chochote, kesho akawa ndio mheshimiwa, na wewe ukawa miongoni mwa wale ambao anawaamrisha, kama jinsi inawezekana kinyume chake. Nadhani anayopitia kwenye dunia ambayo tumo, kila mmoja ni shahidi kwa yanayozungumza. Kama umenielewa hayo, basi ninakuhusia mambo mane. Jitahidi sana kwenye maisha yako, usiyapotezi, usiyakosei. Mambo mane, jitahidi sana kwenye maisha yako ya duniani, uyazingatie, uyatembelee. Ukiyapoteza, ukiyachezea, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Na haya maneno nakuhusieni, sio mimi Hassan ndio nakuhusieni, hapana. Tumehusiwa na waja wema waliotangulia, mashehe zetu wakubwa, wale ambao tunaita as-salafu salih. Wanatuhusia, wanasema arba'atun iyyaka an tukhassirahum fi hayatik, mambo mane, watu wa aina nne, tahadhari, tahadhari isikutokei ukawapoteza kunako uhai wako. Wa kwanza, man tahammalak wa anta ghadhibun, yule ambaye utamkumbuka, utamuelewa, utamtambua aliyekuvumilia pindi ambapo wewe ulikuwa umeshikwa na hasira za kuvuka mipaka.
Wako watu mwa hii dunia, Allah atulinde tusi miongoni mwao, anapochukia huwa ana lose control, anapoteza msimamo. Kuna mtu akikasirika sawasawa, akichukia, hekima inapotea, anafanya maajabu. Na huyo hivyo ukimwona yuko na chembe chembe za unafiki. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao ya Rabbi. Kasema Mtume wetu Muhammad katika hadithi mashuhuri, Mtume anasema ayatul munafiq arbaa, alama za kumjua mnafiki ni ngapi? Nne. Akataja ya kwanza, idha hadatha kadhaba, anapoongea mara nyingi anakuwa anasema uongo. Wa idha waada akhlafa, anapoahidi kitu anakwenda kinyume, hatimizi. Ya pili. Ya tatu akasema Mtume, wa idha tumina khana, anapoaminiwa akapewa amana anafanya khiana, hafikishi kwa wahusika. Ya nne ndiyo makusudio ya chembe chembe za unafiki, ukilose control unapochukia. Mtume akasema wa idha khasama fajara, wa idha khasama fajara, anapogombana anavuka mipaka. Kuna watu akigombana na mwenzake, yanayomtoka kwenye kinywa chake ukiyasikia wewe unasikia aibu, wakati sharisi yako. Nadhani watu kama hao hapo. Sasa kama na wewe uko miongoni mwa hao, Allah akulinde. Labda iliwahi kukutokea, umechukia, umevuka mipaka, umejisahau, umechafuka kama wanavyosema vijana, lakini kuna mtu amekuvumilia. Na hasa kuna wakati anatokea katika hayatu zaujaini, katika maisha ya ndoa, kwa wale waliooa vizuri na wale walioolewa vizuri, kwa sababu ndoa ni starehe, lakini sio kila siku utaipata starehe. Hakuipata kila siku Mtume wetu Muhammad, hataipata mwingine yote, kwa sababu Mtume kuna tabia hana mfano. Yatosha, Allah mwenyewe amempa tazkia, Allah mwenyewe kisha mtakasa aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika Muhammad, wewe tabia yako ni nzuri sana, imevuka mipaka. Lakini maadhari wake zake alikuwa anamsumbua. Nadhani sababu ya kuteremka surati Tahrim dalili tosha kwa kila mwenye kufuata mawaidha. Lakini unapokuwa umechukia, labda unasema hovyo, kama ulioa vizuri, wakati mwingine mke wako anakuvumilia, pengine unataka kuinua na ngumi, pengine na kuwa mpole. Allah atulindie wake zetu ya Rabbi. Na kuna wakati ni kinyume, pengine ndio hivyo tena, ulishapata, uliangukia po, ulioa vibaya, akichafuka yeye mama watoto, subhanallah. Yaani wakati mwingine wewe unajifunza basi umsukumie sukumie hata kutukanie chumbani, labda wakati mwingine unamkumbusha basi auone hata watu ndio nini, nadhani watu wa hivyo, akichafuka amechafuka. Allah atuongozee dada zetu na wake zetu na mabinti zetu. Sasa kama yupo yule ambaye pindi ulipochafuka alikuvumilia, wakati mwingine anakuja na kuamua na kwambia subira, subra, achana naye. Pengine watu wanasema achana na jamaa mjinga hafai, lakini hapana. Pengine naona tukanwa juu yake, lakini yeye anafanya nini? Vumilia kwa kulinda heshima yako. Wallahi thumma wallahi, kama unaye unamjua huyo, usimpoteze kwenye maisha yako. Hao hivyo ni wachache. Watu wameharibika ndugu zangu, wallahi watu wameharibika, watu wameharibika. Yaani tuko kwenye zama, subhanallah. Allah mwenyewe ndiye anamjua mcha Mungu kati yake, kati yetu. Kwa hiyo ukimpata huyo usimpoteze. Mtu wa pili, man dafaak wa anta ghadhibun. Allahu akbar! Leo utamtoa wapi mtu ambaye yuko tayari kukutetea pindi ambapo wengine wanakuchafua, wanakuzulia, genge limekaa, wanazungumzia habari zako na nyingi za uongo za uzushi, alafu labda mle kuna mmoja anasema mwogopeni Allah, Mungu atakuulizeni, hayo mnasema si kweli. Na pengine anatukana na anatishiwa na anaambiwa akiyajua tutakupiga, lakini yeye anatetea. Alafu wewe unakuja kumjua si yeye alikuja kukwambia, labda miongoni mwa wale wale au miongoni mwa wenye walipita sehemu na sehemu, wanakufikishia hizo habari, fulani na fulani na fulani walikuwa wamekukalia kikao kibaya, malengo mabaya, wakiishusha heshima yako. Lakini kuna fulani, sijui yule bwana ulimpaga nini, ndio lugha ziko mjini hizo, sijui ulimpaga nini, amekupambania sana. Ukimpata wa hivyo usimtengi, hata akikukosea, hata akichafuka akaenda, jifunze umrudishe, kwa sababu ulimwengu wa leo kumpata rafiki wa sawasawa, kwa maana ya rafiki, labda Allah mwenyewe ndio akujalie, kwa sababu tumefikia kwenye zile zama ambazo alisema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, sahaba wa mtume wetu Muhammad sallama, wala sina shaka ndio hizi zama ambazo tumo. Ali wakati wake alisema sayati alaikum zamanu, zitawajieni zama huko, zitawajieni zama, yakunu fihi shaykhukum athimu, shaykhukum athimu, hizo zama mtakazoishi, shaykhukum, wazee wenu miongoni mwenu. Maanake wazee tunakusudia hao ambao umri umekwenda, wa kiume wa kike, ndio watakuwa wanaongoza kunako madhambi na machafu. Allah tuongoze wazee wetu. Wallahi leo kuna wazee subhanallah, umri umekwenda, mvi zimejaa ndevu kichwa, lakini bado wako katika kabairi dhunubi, katika madhambi makubwa. Wengine bado wazinifu, wengine bado wachawi, wengine bado subhanallah wanawanga, wengine ndio kabisa hata kusali hawasali, wengine unawakuta na uzee wao wa bi mkubwa wao sasa, wengine unawakuta bado malaya. Ali anasema sayati alaikum zamanu yakunu fihi shaykhukum athim, zitakujieni zama ambazo watu wazima kati yenu watakuwa ndio wanaongoza kunako madhambi. Wa alimukum munafiq, zitakujieni zama ambazo alimukum, wajuzi wenu wa elimu ya dini, wasomi elimu ya dini watakuwa ndio wanafiki. Na unafiki anakusudia hapa Ali ni annifaqu al-amali, unafiki wa matendo, sio unafiki wa kiitikadi. Juki wa kiitikadi wanakuwa ni motoni, lakini unafiki wa matendo sawa na hii hadithi tumeisoma, wakiongea waongo, wakiahidi hawatimizi, wakati wengine wanawaamrisha wengine mema wao hawayatendi, wakati wengine wanawakataza machafu wao wamo. Yawezekana ikawa ndio hizi zama tu muhimu. Wasaghirukum la yahtarimu alkabir. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akaendelea akasema, na zitakuja zama ambazo wadogo kiumri hawatowapa heshima ipasavyo wakubwa. Si yanatokea leo wenye kupanda mabasi na shida ambayo tunayo Burundi, si wanaelewa ni mara ngapi watu wanafinyana kwenye basi, wakati mwingine hata ukimwona mzee hata ndani ya basi ampishi kwenye kiti, sio bali na kuna wengine hata anakutana nao njiani hatoi salamu, eti nilikuwa nahisi hatusalimie. Tangia hapo si ndio wengi, ndio hoja yenyewe iko eh, tangia hapo si ndio wengi. Kisha akamalizia Ali ibn Abi Talib akasema, wa ghaniyukum la yusaidu alfaqir, zitakujieni zama ambazo matajiri kati yenu hawatokuwa wakijihimiza kuwasaidia mafakiri. Mimi nasema inawezekana ikawa ndio hizi zama. Tajiri anatosheka fi sabilillah, afadhali atupe 1,000 2,000 msikitini, yeye anaona amemaliza, wakati ana mapesa mengi. Wakati katika Waislamu kuna mafakiri, kuna wamaskini, kuna wale hawajui hata kesho yao itakuwa vipi, lakini hajali. Na wakati mwingine anapokuwa hata anawatumikisha au mafakiri au maskini, yeye ndio anawabania, na wengine wanafikia kuwaambia wenzao, subhanallah, eti usitegemee kama utapatiaga kwangu, si wapo. Allah waongoze.
Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye anakutetea pindi haupo, usimwache. Mtu wa tatu, man as'adak wa anta mahmumun, mtu yeyote ambaye alijaribu kukupa furaha, kukupa faraja pindi ambapo ulikuwa na shida na huzuni. Mara nyingi tabia binadamu wanafataga wengine pale wanahisi kwamba kuna maslahi yako watapata. Mara nyingi ni hivyo, isipokuwa wachache ambao wamependana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuwa nacho utawapata wengi wa kusogelea. Mtihani wa Allah ukikudiriki kikakuondokea, wakati mwingine unaweza kuwatafuta wale wale walikuwa na shida na wewe, kila mtu anatoa udhuru kwa sababu wanajua kwamba hamna. Sasa ukimwona mtu ambaye amebaki na wewe hata kama uko mahali ngumu, huyo ni wako, huyo ni wako, usimwache. Wallahi usimwache. Na hata ikitokea mkakoseana, ombeni msamaha, puuzieni hayo makosa ili muendelee kwa njia nzuri. Na mtu wa nne, man nasaraka wa anta maghlubun, mtu ambaye alikunusuru, alikutetea pindi ambapo ulikuwa umeshindwa, labda umeingia kwenye vita za kijinga alafu umeshindwa, lakini akawepo mtu anakutetea, au amepita huko anapigwa. Nadhani wale wenzangu wale ambao wanakumbuka kumbuka miaka huko nyuma ya utotoni, wengi wakati ulikuwa unaanzisha shari mwenyewe mwenzako, nitakupiga, nitakupiga, watupe tere, anawapa tere. Bwana msiwaamui. Nadhani nakumbuka zama za ujinga, mnaanza kurusha ngumi na kuminyana, wenzenu watizama na kelele nyingi, na kuna wakati wewe ulikuwa na mdomo mrefu ndio unaliwa mpaka ndani ya nafsi yako unakuwa unaomba si mtu atokee hapa hata niamue, lakini hausemi. Sasa akijitoka mmoja huruma huruma akaja, japokuwa anasema bahati yako, lakini mroho anasema jamaa, alhamdulillah. Huyo wa hivyo usimuachi mtu ambaye amekutoa kwenye hali ambayo ulikuwa utegemei, na hasa kwa wale ambao wanadaiwa. Kuna wakati unakutana mtu anadaiwa, pengine anakoseshwa amani juu ya deni, pengine anafikia mpaka kufungwa juu ya deni, alafu anajitolea tu, mtu anakuja, unadaiwa ngapi? Unataja, anakulipia. Wallahi, ukimjua ukimpata wa hivyo muombee dua. Na ndio maana utaona kwenye mafungo manane ya watu wanastahili kupewa zaka, Allah hakuwasahau na wenye madeni, walgharimin, na wenye madeni na wenye aliwaweka hemu, kwa sababu deni, ndugu zangu, ni udhalili. Deni ni udhalili. Kwa wale ambao tulishachukua madeni tunaelewa, unapokuwa umemwahidi mwenye deni lake nitakulipa kesho kutwa, alafu kesho kutwa ikafika hujapata, alafu ukakutana naye barabarani. Sasa wewe unachomoza kwenye zero na yeye ndani ya nafsi yako unakuwa unataraji ardhi ikumeze, unaanza kufikiria nitamwambia nini. Kumbe tujitahidi sana tuweze kuwalinda watu hao, ili kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukijaliwa kufika nao, Allah kwa huruma wake anaweza akatuingiza katika pepo yake. Usiwapotezi watu wa aina nne kama nilivyokuelekeza. Allah atujalie, atupe sote mwisho uliokuwa mwema, atujalie siku ya mwisho tuweze kufaidi insha Allah, tuwe pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.